Na Mithika Linturi, na niliona Linturi akiomba msamaha. Hata mimi nataka kuomba msamaha. Makosa mimi na Linturi tulifanya ni kuamini William Ruto, kwa sababu sisi ni Wakristo. Kama mimi ni bwana ya pasta, na mtu yeyote anakuja kwangu na Biblia na kusema ameokoka, mimi namwamini. Huyu William Ruto nilimwamini, Linturi alimwamini. Sisi tulienda kwa serikali bila chama, tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine, na hapo ndio alituchenga. Tena hakuna kitu tuliandikania na yeye, sisi tulimwamini, lakini yeye hakuwa mwaminifu, alituchenga. Alipoifika akaingia, akaanza kutukula moja moja moja. Wacha nikwambie kitu moja alitufanyia, na ni mzuri niambie watu wetu wa Meru na watu ya Mlima Kenya na watu ya Kenya. Tulikubaliana zile nafasi atatupatia za mawaziri. Interior akapatia Kindiki, tukasema tumeshukuru. Agriculture akapatia Linturi, tukasema tumeshukuru. Biashara akapatia Kuria, tukasema tumeshukuru. AG akapatia Muturi, tukasema tumeshukuru. Maji akapatia Alice Wahome, tukasema tumeshukuru. Akatupatia ile yote tulikuwa tumeagana, lakini akatuchenga pale chini yake akaweka PS watu ya kwao. Unasikia? Yeye haongei na watu yangu kama huyu Linturi. Kama kuna mtu ametumika vibaya na hii serikali ya William Ruto ni Mithika Linturi. Mithika Linturi alikuwa anaona watu wamefutwa kazi Friday, na yeye ndiye amesign, na yeye bado sign mwenyewe. Sasa ukiona pale Central Bank alituwekea Kamau Thugge, hapo chini yake ameweka Koech, ameweka mama anaitwa Koech. Huyu ndio mwenye kusema. Sasa huyu Kanja amemwekea Lang'ata hapo chini, yeye ndiye mwenye kusema. Alice Wahome amewekea mtu anaitwa Nixon Korir, yeye ndiye mwenye kusema. Huyu kijana wetu waziri wa Meru anaitwa Kariithi amemwekea Korir hapa chini yake. Huyu William Ruto hakuna mtu ambaye si ya kabila yake anafanya kazi naye. Yeye anakupatia kiti pale juu, lakini chini yake anakuwekea mtu ya kabila yake. Yeye anafanya kazi na huyu mtu. So ile kazi hii yote alinichenga, akaniwekea watu wale wanaitwa flower girls. Wako tu pale, hawana nguvu, hawana chochote, hakuna kitu wanaweza saidia wewe nawe.
Haya matamshi yako huoni ni kama kwamba yanachochea dhidi ya kabila fulani?
Hakuna kabila tunaongea mambo ya ukweli. Unajua ukweli lazima usemwe. William Ruto ana shida akisema Rigathi Gachagua ni mkabila. Parastatals ya Kenya ameweka watu ya jamii yake 72, 72 CEOs katika Kenya. It is on record. Sasa nikisema hiyo ni kuchochea nini? Yeye ana shida kwa mkutano, mimi sitaki ukabila, sitaki ukabila. Hawa watu akina Gachagua ndio watu wako na ukabila. Mwenye ukabila Kenya ni William Ruto, kwa sababu au parastatals zetu zote 72 amepatia jamii moja watu yake, na hawa watu ndio wanafanya kazi na hawa wengine wetu. Huyu Kariithi, huyu waziri wa maji juzi, Mureithi alikuwa amewekwa kwa listi ya kwenda China, kulikuwa na mambo ya maji, aliwachwa akaenda na Korir ambaye ni PS yake.
Mureithi, Mureithi.
Na hivyo ndivyo William Ruto anafanya kazi. Hakuna mtu ambaye si ya jamii yake ako na msemo katika serikali yake.
Wajua sasa wewe mtu anajiuliza ulikuwa wapi ambapo ama PS wanawekwa ambao utasema ndio powerful kuliko CS.
Sasa si nikwambia alinichenga mimi, si ameniwekea waziri Linturi, mimi nimefurahi, lakini amenichenga pale chini, ameweka mtu anaitwa Engineer Rono.
Okay.
Huyu ndio anafanya kazi na yeye. Linturi tu ni mtu tu ya kukaa, anatembea na bendera, ako pale, hakuna kazi amepewa, hakuna kitu ana sign, nguvu yote amepea PS ambaye ni mtu yake ya nyumbani. Unasikia? Na hapo ndio mimi tulianza kukosana na yeye, kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa. Nilianza kumuuliza maswali ya kama sasa, siku moja hapo Igembe North, huyu Kindiki alikuwa waziri wetu wa usalama, amefanya kazi mingi sana huko Boni Forest, ameenda Shakahola na shida huko, ameenda Baringo, ameenda Pokot, amepeleka jeshi huko, amepeleka operation, watu kazi inafanywa mingi sana, lakini Igembe hakuna kazi inaendelea. Nikaita Kindiki na nikaita Koome, nikamwambia Kindiki, mimi ni Mumeru, wewe ni Mumeru, wewe Koome ni Mumeru, imekuwaje wewe Kindiki mnaenda kufanya kazi Pokot, mnafanya Baringo, mnafanya Boni, watu wetu wanauawa? Mimi sisemi msifanye kazi Baringo, fanyeni Baringo, fanyeni Pokot, lakini pia mfanye Meru. Unasikia? Kwa nini ile nguvu unaweka Pokot, ile nguvu unaweka Marakwet, ile nguvu unaweka Samburu, ya kung'ang'ana na magaidi wanaumiza watu. Kwa nini wewe na ni waziri wa usalama, wewe ni Inspector General, watu wa nyumbani wanaumia na mimi niko hapa tukiongea tukiwa watatu? Baadaye rais aliniita akanisomea sana. Kindiki alienda akanishtaki, akaniita akaniambia, wewe Rigathi, mbona unasomea waziri wangu unamwambia apeleke askari Meru? Wewe uko na ukabila sana, wewe ni mjinga sana, wewe usiingilie kazi ya usalama. Nikamwambia rais, kwani hao watoto wa watu wa Meru hapana wa Kenya? Kwani hao ni watoto ya nani? Hapana watoto ya mama. Ile nguvu umeweka Pokot ya kusaidia watu ya Pokot kwenu, ile nguvu umeweka kusaidia watu ya Marakwet, ukitumia huyu Kindiki amesaidia Samburu, amesaidia Pokot, mbona yeye na ni mtu ya hapa Meru, wa Meru wanauawa, na wewe rais ndio unamwambia saidie kwenu na hasaidii kwetu? Mimi nikiwa naibu wa rais tulichaguliwa na wewe. Mimi nilienda Meru nikakutetea. Nikifika Meru watu wananiuliza maswali na watu wananiuliza maswali, wewe ni naibu wa rais, waziri wa interior ni Kindiki, Inspector General ni Koome, mbona tunauawa? Na mbona tunaona kazi inafanyika Pokot, tunaona kazi inafanyika Marakwet? Ndio rais alikuwa anasema mimi ni mkabi, lakini mimi Martin ningeambia nini watu ya Meru wakiniuliza swali, wakiniuliza wewe Rigathi, tulikuchagua, ulituambia tuchague William Ruto, mbona sisi watu ya Meru tunauawa? Mbona hakuna operation katika Igembe? Mbona operation inafanywa Samburu? Mbona operation inafanywa Marakwet? Mbona operation inafanywa Pokot? Hapa Meru kwa nini hawezi fanywa operation? Na waziri ni mtu ya hapa, Inspector General ni mtu ya hapa, we naibu wa rais ni mtu ya hapa. Sasa huyu Kindiki kwa sababu akaenda akanishtaki kwa rais. Sasa rais akaniita akanisomea, nikanyamaza. Sasa mimi hakuna kitu kingine mimi ningefanya, nikakwama mpaka leo as we speak. Yeye ni deputy president, watu watatu wameuawa. So nani atasaidia hii wa Meru? Hao wabunge. Sasa nimesikia rais ameita Wednesday baada ya Linturi kuja hapa na kusema wataungana na sisi. Rais ameshtuka, amesema atafutiwe viongozi 500 siku ya Jumatano, na hawa wabunge ndio wamemwambia rais, huyu Linturi ataharibu Meru. Sasa we tusaidie, tulete wazee na ile watu wako na msemo, waongeleshe, watutengenezee Meru. Mimi nataka kusema hao wabunge wetu 10 pamoja na senator, nataka kuwaomba mkienda kwa rais siku ya Jumatano, msiende pale praise and worship kusema yes sir mkiwa na Kindiki. Mfike pale mwambie rais ya kwamba alipigiwa kura na watu wa Meru, na watu wa Meru wamekasirika, wanauawa kama kuku na wamekosa usaidizi kutoka kwa serikali, na watu wa Meru hawatakubali tena kuuawa kama kuku, na hawa wanalipa kodi na hawa walimchagua kama rais. Wademand kutoka kwa Rais William Ruto aamurishe operation katika kaunti jirani kurecover zile ng'ombe ambazo zimepotea.
Unafikiri wanaweza mwambia hivyo kweli?
Hawa hawezi. Sasa hiyo ndio shida, na ndio mimi nataka kuambia watu ya Meru, au wabunge hakuna kitu wanaweza kumwambia rais. Wataenda pale, niliona mwingine anainama kwa rais karibu anagusa chini. Niliona mwingine amepewa kazi juzi, gavana anaita rais ati baba yetu. Sasa hiyo ndio maneno imeturudisha nyuma, na mimi ndio rais hakunipenda na ndio alinifukuza kwa sababu mimi, sikia Martin, mimi nilikuwa namwambia rais, sisi tulikuchagua wewe, ulituahidi mambo fulani, hujafanya, utafanya siku gani? Wewe hapana kuja kudanganya sisi, tufanyie. Sasa hao watu wanaenda kwa rais. Mimi nataka kuwasihi, tunataka wakitoka huko Wednesday, rais atangaze operation katika kaunti jirani na Meru ya kurecover zile ng'ombe ya Wameru imeibiwa na kusimamisha vifo katika watu wa Igembe, watu ya Buuri, watu ya Tigania. Lakini kama tu wataenda kuchukua pesa, kwa sababu huko ni pesa inapeanwa, huko pesa ni mingi sana Martin. Sijui kama ulipata kitu siku ulikuwa hapa State Lodge. Huko pesa ni mingi na inapeanwa. Wasiende huko kupeleka tumbo zao. Pesa wachukue, hatukatazi hao kwa sababu tumbo zao ni kubwa, wanataka kukula wakule, lakini wafanye haki, watetee watu wa Meru na mwambie rais awache kufuta watu wetu kazi, kwa sababu sisi tulimchagua na tulikuwa na makubaliano na yeye ya kwamba watu wetu hataumia, na kwa hivyo wakienda siku wataenda, waende na ajenda ya watu wa Meru.
Mheshimiwa Rigathi, wewe ulikuwa unaketi kwenye cabinet, ulikuwa unafanya mikutano ya cabinet committees.
Mbona haya mambo badala ya kuita Kindiki na uite Koome ama uite wabunge wa Meru, mbona hii mambo ulikuwa hujaleti kwenye cabinet ama kwenye cabinet committees? Kwa sababu sasa otherwise ina sound ni kama ulikuwa una conspire against the president.
Huyu rais hawezi kia waziri wowote. Kwa hivyo hiyo hata mimi, hata sisi, hata tukipitisha kitu ni kupoteza wakati.
Kwa cabinet, wewe useme sasa kwa cabinet.
Kitu rais anasikia ni pressure ya raia na ya wabunge, na ndio mimi nikaita hao watu wa Meru kuambia yale tunapitia kama jamii na yale rais ambaye anatufanyia. Siku alitaka kufuta Koome, niliwaita na nikamwambia huyu Koome atafutwa kazi, na alifutwa. Nikaambia endeni pale mtoe ukali, wakakataa. Unasikia? Siku rais alipanga kufukuza Martha Koome nikiwa tu kwa ofisi, yeah?
Koome alifutwa ama aliresign? Koome alifutwa ama aliresign?
Alilazimishwa, si nilikuwa hapo. Koome rais alitaka kumfuta mwaka moja uliopita kwa sababu hakuwa anataka kumpatia kiti. Mimi ndio nililazimisha kusema hii kiti ya Kinoti lazima utubadilishie. Akampatia shingo upande, lakini hakumpenda, hakumtaka. Alikuwa anamuongelesha vibaya na kumtukana.
Kwa nini?
Ni vile tu hataki sisi, hataki sisi. Alitutumia vibaya na alipomalizana na sisi ni kama tissue paper, hana haja na sisi. Sasa mimi nikaambia hao watu ya Meru, hao wabunge, huyu mtu wetu atafutwa kazi, tafadhali twendeni tuangaliane na hii mtu kiume, macho kwa macho, tumuulize kwa nini unataka kufuta mtu wetu. Hawezi hao wabunge, hawezi saidia sisi.
Unajua,
Siku rais amepanga kufukuza Linturi kwa sababu hiyo ni mpango ya kitambo. Huyu Linturi alikuwa anataka kusimama kiti ya seneta, unasikia? Na rais alikuwa anataka Kiraitu asimame kwa chama yetu. Kiraitu akaigiza baridi, akaenda kwa Azimio. Rais akaona tukikosa candidate wa governor, ya, kura yetu kutafuta yake ya urais itaharibika. Akaita Linturi nikiwa hapo, akamwambia wewe simama kiti ya governor. Linturi akasema mimi hii kiti sitaki. Akasema hapana, nisaidie ndugu yangu, kama hii kiti wewe hapana simama, Kiraitu akiwa pale na Munya, hii kura ya rais wanaweza haribu, iende kwa Azimio. Wewe simama, ukikosa tutakuleta kwa serikali. Tuka negotiate. Linturi hakuna kazi alipewa na William Ruto, alifanyia kazi. Linturi akaenda pale akapambana, hakupita. Tulipoingia mimi nikaongea na rais na Linturi, tukamwambia aende kwa Kilimo, lakini rais hakumtaka, alimpatia tu kwa sababu tulisema lazima apate kwa sababu tulimwahidi, lakini akamwekea PS. Hakuna kazi Linturi alikuwa anafanya pale.
sasa ukituambia rais alikuwa hataki Linturi, na nakumbuka mkiwa Maua kabla ya inauguration, president yeye mwenyewe alisimama na akasema Linturi atampatia kiti, hata kama hatampatia kiti ingine atakuwa anakalia hiyo yake kidogo, anainuka anakalia.
Hiyo ni kuongea, mdomo ya rais ni tamu sana. Rais hakuna kitu hawezi kukuambia. Hata mimi yangu ananitaka, alinihitaji tu nimpitishe kwa sababu alijua mimi niko na umaarufu na ushawishi wa kuongelesha watu wetu wampigie kura, lakini alikuwa amepanga kunitoa tangu kitambo, kwa sababu yeye hataki mtu yuko na akili, hataki mtu yuko na msimamo, hataki mtu ambaye ako na mafikra, anataka mtu ya saa yesa.
No. Wakati wa kupatia hiyo kiti ulikuwa unajua kwamba hakutaki,
No, si niliona, nilianza kuona kutoka day one, day two, madharau ile yako nayo kwangu, unasikia, na kuniita mkabila na kunitukana na kunikataza kutetea ile tulikubaliana. Unajua mimi tulikubaliana na rais mambo mawili, mimi nitakuwa deputy wako, nikusaidie kama deputy kama principal assistant kufanya kazi ya urais ya Kenya, lakini nitakuwa natetea watu ya mlima kwa sababu hawa ndio wamekupatia kura zimefanya upite kama urais. Hiyo hapo ndio tulikuwa tunakosania na yeye, kwa sababu yeye hataki mimi niongee mambo ya watu wetu.
kwa sababu wewe si deputy president wa watu wenu, wewe ni deputy president wa Kenya.
Ndiyo tulisikizana kazi mara mbili, kazi mara mbili, nimsaidie kama msaidizi wake kazi ya Kenya, lakini kazi ya pili nisimamie interest ya watu ya nyumbani.
No.
Sasa yeye ni president wa Kenya, si ameweka watu 72 kutoka kabila yake, ameweka kaparastato. Hawa watu sio ya Kenya, hii ni watu ya kabila yake. Hakuna mtu, hakuna pahali ametoka Martin. Na hiyo ilikuwa ni masikizano kati ya mimi na yeye ya kwamba mimi nitafanya kazi ya kumsaidia Kenya, na nilifanya.
Akanituma ng'ambo, ananituma kupeleka chakula, ananituma hii, lakini pia kusimamia watu wale ambaye walimpigia kura 47%. Sasa mimi kutetea hii watu, kusema hapa unatufinya, hapa hutupeleki mzuri, anasema mimi niko na ukabila. Unasikia? Mimi nikwambie mambo ile moja, na ni mzuri niambie watu ya Meru, huyu Mithika Linturi, kama kuna mtu ameumia kwa serikali ya William Ruto akinyamaza ni huyu mzee. Mimi na Linturi, hii fertilizer aliwekelewa ati ameleta fertilizer ya wizi, hakuhusika. Fertilizer ilikuwa inanunuliwa kutoka State House na rais na head of public service anaitwa Felix Koskei. Hakuna pahali Linturi alihusika, lakini signature yake inatumika na si yeye anaweka, inawekewa tuko kwa maofisi. Unasikia? Siku fertilizer imepatikana mbaya, na mwenye kuuza hiyo fertilizer ni Muhindi anaitwa Devki, ambaye ni rafiki ya rais, ambaye ndio wanafanya na yeye biashara ya affordable housing. Wakajaribu kuletea Linturi shida. Saa ile Wakenya walileta kelele sana, wakaona wajinawe mikono na Mithika Linturi. Huyu mtu amepewa kazi ya waziri hapa juzi. Huyu mbunge alikuwa ya Mbeere North, anaitwa sijui nani, ndiye alipewa kazi ya kuokota signature ya kufukuza Linturi.
Geoffrey Ruku.
Mimi nikamuita, kamuuliza, wewe Ruku, wewe ni mtoto ya hapa Mbeere, huyu Linturi ni mtoto wetu ya hapa Meru, imekuwaje wewe ndio unachukua signature ya kufukuza Mithika Linturi? Akaniambia Linturi ni mwizi, ameiba fertilizer. Nikamketisha chini, nikamwambia Linturi hahusiki, mwenye mambo ya fertilizer ni Rais William Ruto na Felix Koskei. Huyu mtoto wetu anataka kuuliwa bure, akuwe sacrificial lamb. Please wachana na hiyo maneno, unasikia? Ruku akaniambia okay, mimi akatoa list, alikuwa na 82 names akanipatia, nikaangalia, akaniambia mimi nimesikia, unless nipewe amri ingine, yeah? Hiyo maneno nimewachana naye. Sasa mwenye nani naweza kutoa amri ingine kuliko mimi? Si ni rais? Nikaweka yeye kwa ndege, tukatembea na yeye pahali tulikuwa tunaenda na rais. Tulipotoka tukaenda State House na yeye, tukakula lunch na rais. Akamwambia rais, huyu Ruku huyu ndio anatatiza waziri wetu Linturi, na ndio anachukua masignature ya kufukuza waziri wetu, na huyu waziri hana makosa. Rais anajifanya ni yeye, ni huyu anafanya. Wewe Ruku, sitaki hiyo maneno haya. Asema wewe Riggy G, sasa ni sawa, niwachie hii mtu ninyoroshe yeye. Mimi nikatoka nikaenda. Ruku akaenda akaitwa akaongea na rais. Ruku alikuja kunitafuta, akatoa pesa kibunda $40,000, akaniambia ndio hii nimepatiwa na rais, nimeambiwa niendelee kuchukua signature ya kufukuza Linturi. Eh? Nikaita Linturi, nikamwambia rais ndio mwenye kutumana signature utole. Linturi anasema au si huyu William Ruto amelala kwangu maua, anaweza kunifanyia hivi? Nikamwambia iko namna hiyo. So siku ile ilienda ikashindikana, na ni mzuri nieleze, Linturi akaokolewa pale bunge. So asubuhi moja rais tukiwa hapo kwake akaniambia, huyu Linturi sasa ile mambo yake si imeisha, sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo mwambie sasa afanye kazi, na hii maneno ilifanyika, tuachane naye. So mimi nikafurahi. Tulikuwa tunaenda Safari Park, kulikuwa na mkutano ya CDF. Nikiwa barabarani, Linturi amenipigia, DP yuko wapi? Namwambia naenda Safari Park. Mimi nashikwa. Nashikwa na nani? Na DCI. Kwa nini? Ati mambo ya fertilizer. How come? Mimi hata sasa nimeingia hapa Ikulu, Masubaru wananifuata, nataka nikamatwe. Ati DPP ameidhinisha ati niko na makosa nipelekwe kotini. Nataka uulize rais kama mko na yeye kama anajua hiyo maneno. Nikamwambia hakuna waziri Kenya anaweza shikwa bila rais kujua. Are you sure? Akaniambia ndio. Haya, akatoka hapo. Nilikuwa mbele ya rais, kufika tu nikamuita kando, nikamwambia rais, nataka tuongee kidogo. Akasema iko nini? Nikamwambia iko kitu very urgent. Akasema haiwezi ngoja. Nikamwambia hapana. Iko nini? Nikamwambia rais, si asubuhi niambie Linturi afanye kazi. Mbona huku niambia Anashikwa. Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua? Akasema hapana. How come Linturi anashikwa? Either wewe si mtu mzuri ama hujui nini naendelea Kenya. So akajifanya akapigapiga masimu. Luckily alipiga simu ameweka speakerphone, akapigia DCI. Yeah? DCI, hii maneno mimi nasikia Linturi nashikwa ni maneno gani? Oh, sijui nini tulichunguza nini, lakini DPP ameapprove. Kwa nini mnashtakia bila mimi kujua? No, sisi tulifikiria kama DPP ameapprove, ameuliza ruhusa kwako. Akasema ngojeni kidogo nitamwambia. Akapigia DPP. DPP iko namna gani? Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Oh, tumetaka ashtakiwe. Kwa nini? Si rais ulisema tukusaidie maneno hii mtu akuondoke? Akalia rais alikuwa ameweka speakerphone akasema. Unasikia? Sasa ndio nikajua ndiye mwenye kupanga hii maneno.
Unajua
So wacha nikwambie, nikatoa ukali nikamwambia rais, wewe si mtu mzuri. You cannot do this. This Linturi is an innocent man. Mbona unamwekelea kesi na nyinyi ndio mmeuza fertilizer? Sasa hiyo maneno ikasimamia, hiyo file ya Linturi si ilikuwa imefunguliwa, ingali iko. Unasikia? Sasa rais alitaka njia ya kufuta Linturi. Luckily for him, hii maneno ya Gen Z ikakuja. Alikuwa anatafuta njia ya kumfukuza. Unasikia?
Unajua mtu kwa vile ile kitu itafanya watu wakatae kuamini haya maneno unayosema saa hii mheshimiwa, ni kwa sababu ulikuwa kwa serikali hiyo wakati imeisha miezi kadhaa kutoka ung'atuliwe uongozini na hujayasema, unayasema leo.
No, nilikuwa nangojea, niliuliza Linturi.
Yeah.
Unajua mambo ya mtu binafsi ni mambo hutakiwi uongee bila idhini yake. Na juzi ndio nimeketi na Linturi, nikamwambia Linturi, hii ukweli yako na vile Ruto alikutendea ni mzuri ijulikane. What do you want? Akasema sasa hata mimi pahali nimefika, wacha ukweli ijulikane. Si hata ameongea last Sunday. Sasa ni mzuri tuseme William Ruto alikuwa amepangia Linturi kesi ndio amuondoe katika serikali. Nikakataa, nikatoa ukali. Siku Gen Z imekuja, amepata mwanya ya kumtoa. Sasa mimi najua vile Linturi ametangaza msimamo yake ya siasa. Hiyo file ya uongo alikuwa amefunguliwa na William Ruto na DCI itafufuliwa. So ni mzuri watu wa Meru na watu wa Kenya wajue ya kwamba Linturi hakuhusika kwa mambo ya fertilizer. Alifunguliwa kesi ya uongo kwa sababu walikuwa wanataka wajinawe mkono naye. Manake vile mimi najaribu kukuambia Martin, ni ile matatizo tulipitia kama watu ya mlima katika serikali ya William Ruto, na ile matatizo mawaziri wa swali anaweza sema hapana. Sasa hiyo rais hataki kufuata katiba, alitaka atoe ile mtu amechaguliwa, mtu namuuliza maswali, mtu nakataa, mtu nasema hapana, kama mambo ya Gen Z. Si uliona Mombasa nikisema siwezi kubali Gen Z, rais tulikosana naye kwa sababu ya kuua watoto, nikasema mimi siwezi kubali watoto wa Kenya wauliwe.
Naam.
Hao watoto hawana makosa. Wanasema finance bill ni mbaya, wanasema kodi watu wametoshwa zaidi, alafu watu wanauawa. Sasa yeye alitaka atoe mtu ya kuchaguliwa, mtu ambaye anaweza uliza swali, aweke mfanyikazi, mtu ya yesa, mtu ambaye hakuna swali anaweza muuliza kwa sababu yeye ndiye amempatia kazi. Na sasa pahali tumefika katika mlima, hao wabunge wamenunuliwa. Mr. Yesa hawezi tetea hawa. Sasa sisi ni Mungu tu atatusaidia, na sisi tutakuwa tukiuliza maswali tukiwa nje, kwa sababu sasa mtu ya kutetea watu wetu katika hii serikali ni nani? Nani atatetea watu wetu?
Pale Sagana president alisema kwamba hawa wabunge wenyewe walikuwa hawakutaki wewe. Sasa labda una hasira na president na una hasira na MPs ambao walikuwa hawakutaki ukue president prior to general elections za 2022.
Hapana, si ati hawakuwa wanataka, yeye ndiye alikuwa amewapatia pesa waseme mimi sifai. Wacha nikuambie, huyu William Ruto ni mtu sasa tumemwelewa sana. Alitaka kuniuzia uoga kwa sababu alijua mimi ni mtu mkakamavu na mimi nikikalia kiti nitasimama kidete. Sasa anachukua hii wabunge anawapatia pesa, kataeni huyu, lakini anajua yeye anataka mimi, kwa sababu bila mimi hawezi pita. Mimi ndio nilikuwa namsaidia pia, naweka pesa yangu kwa kampeni na kumtetea na kueleza watu. Alijua anataka mimi.
Lakini anataka kuifanya ionekane mimi nimpigie magoti na kumshukuru, ati isipokuwa ni yeye singekuwa. Yeye hakuwa na njia ingine. He had no other formula ya kuwa president. Formula yake ilikuwa ni mlima na Rigathi Gachagua. Bila mlima hangepita. Bila Rigathi Gachagua kumsaidia kusanya kura ya mlima hangepita. Lakini alitaka aniuzie uoga, analipa wabunge, kataeni hii mtu, alafu mimi niseme hapana, wewe ndio utakuwa. Ndio mimi nikuwe nikimuinamia na kumnyenyekea na kumsifu. Unasikia?
Unajua alisema kwamba watu walikuwa washamkubali. The only reason maybe alikuchagua ni kwa sababu it is constitutional ati lazima ukuwe na running mate ukienda kwa ndebe katika uchaguzi. Number two, umesema mambo ya kufinance elections. The other day nimesikia Sudi akisema kwamba yeye kwanza yeye alikuwa uulizwe kwamba wewe ulikuwa unapatiwa pesa ngapi.
Siwezi ongea, siwezi taka kuongea mambo ya mtu kama huyo. Hiyo ni kuniudhi.
So wewe ulikuwa una finance
Mimi, hao ni watu rais anatuma kutukana viongozi. Anatuma huyu kunitukana, leo ametuma hao kutukana Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio kazi ya William Ruto. Ako na chuki na jamii yetu na viongozi ya Mlima Kenya. Leo hao watu yake, huyu alikuwa ananitusi, kwa hiyo huyu alituma kijana ananitusi kwa TV moja ya kijamii. Leo ameshinda akitusi Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ndio kazi ya William Ruto.
wewe pia ulitusi Uhuru Kenyatta.
No, ngoja, hiyo ni yetu hapa, na sisi kama watu ya mlima, sisi tumesemeana, tumekubaliana, tumejua ile makosa tulifanya, tumekubaliana. Mimi nakueleza ya kwamba William Ruto hakuwa na formula ingine ya kuchaguliwa. Alihitaji kura ya Mlima Kenya, alihitaji running mate ambaye ako na ushawishi, ako na ulimi, ako na uwezo wa kuzunguka na kusanya kura yake. Katika Meru nilifanya 49 meetings ya kumsanyia kura na akapita. Alipopita akakuwa sasa hana haja na mimi, lakini yeye anafikiria ni mjanja sana. Yeye alikuwa anafikiria ati akinitoa ati mimi nitaenda tu abaki na hii watu ya mlima. Mimi nilitoka na kila mtu, na sasa ndio anajua leo, ndio anajua ya kwamba hakuna mtu nilibaki naye, kwa sababu hii watu ya mlima, hii watu ya mlima, Martin,
Hao ulienda nao ni kina nani na wabunge wa Mlima Kenya walikupiga kukutoa?
wachana na mambo ya wabunge. Mimi nakuuliza juzi, si wamekuja Meru? Si watu walikuwa wanalipwa kuja kwa mkutano?
Hiyo.
Mimi leo nimeshinda Nyandarua, mkutano yangu haina basi, haina mtu nalipwa, watu najaa. Rais hapa kuzunguka hii mlima alitumia zaidi ya shilingi bilioni 1. Watu hata uliona Meru kwa mtandao, watu wakifundishwa vile watamkaribisha, kwa sababu yeye amebaki na wabunge, lakini raia walihama kitambo, kwa sababu hayo raia hawataki usaliti na hawataki kudanganywa. Unajua hii raia ya mlima, Bwana Martin, si watu wajinga. Sasa nikuulize, juzi niko na list hapa, rais alikuja pale Maua kuzindua mradi ya sewage. Hiyo mradi ilifanywa na Mwai Kibaki 204. Unasikia? Mwai Kibaki alifanya hiyo mradi ya Maua 204. Rais amekuja ameizindua mara tatu, anakuja kuzindua mara ya nne. Watu ya Maua anamwangalia tu, wanasema na huyu rais kwani anafikiria sisi ni wajinga kiasi gani? Ameenda pale kufungua project ya stima pale Imenti, ilianzishwa na Kiraitu 9 years ago. Ameenda pale Tharaka University, university ilikwisha kitambo, tuition block inapakwa rangi, anazindua. Wale wenye kupaka rangi wanamwangalia tu, wanauliza huyu rais kwani anaona sisi ni wajinga kiasi gani? So rais ako na wabunge hao wa Meru 10, hao ni watu wake, lakini raia ya Meru, enda huko uongeleshe, waulize pahali wao wako. So nimwambie yeye aendelee tu kutupangia, aendelee tu kuumiza watu wetu, ni sawa, lakini siku itafika ya kiama, siku ya kiama itafika. Sisi ni wale wale tu na tuko tu pale tunamngoja.
Unajua Mheshimiwa Gachagua, ningetaka kujua tu lengo lako ni lipi katika haya mambo yote, hii siasa yote na hiyo mikutano ambayo unafanya na haya maneno yote, lengo lako ni lipi? Kwa sababu you were impeached.
Lengo langu kuwa impeached, mimi sikuwa impeached na raia. Mimi nilichaguliwa na raia, sikuchaguliwa na wabunge. Na hiyo tu ni process ilifanyika bunge, iko kotini, inaendelea na itakuwa sawa. Hata nikiwa impeached, nisipokuwa impeached, mimi ni kiongozi.
Leo nimekuwa mikutano najaa watu 10,000. Kwa nini? Kwani hiyo watu waseme mimi ni impeached? Wanakuja mkutano kunisikiza.
Ndio sasa nauliza lengo lako ni lipi kwa haya mambo?
Wanakuja kunisikiza kwa sababu mimi ni kiongozi. Mimi niko siasa ya kurekebisha uongozi wa Kenya. Na mara mbili kuokoa Kenya kwa sababu uchumi wetu umezoroteka, wizi umezidi, na pahali Kenya naendelea tutaangamia kama taifa. Namba 2, lazima nirudishe heshima ya watu ya Mlima Kenya. Huyu rais ametuaibisha, ametukosea heshima, ametutumia vibaya. Sisi alitudanganya tukaenda kwa siasa na chama yake. Tumekubaliana kama jamii, tumetoka UDA, tutakuwa na chama yetu. Na hiyo chama yetu ndio tutasimamisha watu naye. Kwa sababu huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Mimi nikitamwadmire nikiangalia, yeye hajakuwa rais wa Kenya, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri, na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya, na ndio anapigania, anaingia kwa serikali vile anataka.
Na hiyo ndio lengo.
Sisi katika Mlima Kenya tutakuwa na chama yetu na Wakenya wengine, na tutakuwa na zaidi ya wabunge 150, na sisi yetu katika bunge, katika Senate. Number 2, sisi tunatafuta viongozi wazuri ambaye na kwa hivyo katika chama chetu tutauliza wananchi wa Meru, wa Embu, wa kila pahali waangalie viongozi wazalendo, sio wale wanaweka tumbo zao mbele, sio wale ambaye wanasaliti jamii, sio wale ambaye wanaweza kuuza hata mama yao kama bei iko sawa. Kwa hivyo hii siasa yetu hatufanyi peke yetu. Rais alitaka kutugawanya kama Mount Kenya East and West, na watu wamekataa. Na mimi nataka nishukuru watu wetu na niambie Wameru, mkiwa peke yenu kama Wameru hakuna pahali mtaenda. Watu wa Embu mkiwa peke yenu hakuna pahali mtaenda. Wakikuyu wakiwa peke yao hakuna pahali wataenda. Nguvu yetu ni umoja wetu. Kura yetu itakuwa na maana kama tuko kitu kimoja. Na tangu zamani nyungu ya mti ya gema inaiva na mawe tatu: jiwe la Mkikuyu, la Mwembu, la Mumeru. Tusikubali kugawanywa, na tukikubali, kwa sababu ndivyo William Ruto alikuwa anatupangia, tutalia. Unajua Bwana Martin, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuonya, na mimi nimeomba msamaha kwake mara mingi kwa niaba ya jamii. Akatuambia mjihadhari huyu William Ruto, hatukumsikia. Saa hii tunalia, Uhuru anacheka pahali yako. Mimi nataka kutahadharisha watu wetu tujihadhari, kwa sababu huyu kiongozi hataki sisi mema. Uliona juzi amekusanya watu huko pahali inaitwa Mount Elgon. Mbunge anaitwa Dan Wanyama anasimama na rais ameketi pale. Huyo mbunge anasema sisi tutaunganisha jamii zingine zote kupigana na hii watu ya Mount Kenya, tuwa isolate hao wakuwe peke yao, na rais ameketi. Aliposimama na yeye anasema anatafuta umoja wa Kenya. Hakukashifu huyu MP, amwambie hiyo hapana maongeo mazuri, kwa sababu hiyo maneno mwenye ndio mwenye kupanga. Lakini uzuri, hii kura tulipea William Ruto, hata kama tunaona kama tulifanya makosa, kuna pahali ilitusaidia pia. Jamii zingine zimetuheshimu sana, zimejua sisi si wa kabila, sisi hatujipendi, sisi ni waangwana na sisi ni watu ya kutimiza ahadi. Tunapoongea leo, mimi nafanya kazi na Kalonzo Musyoka, mimi nafanya kazi na Martha Karua, mimi nafanya kazi na Eugene Wamalwa, mimi nafanya kazi na George Natembeya, mimi nafanya kazi na Mithika Linturi, mimi nafanya kazi na Fred Matiang'i. Ile jama rais alikuwa ametupangia ashikanishe makabila zingine zote zitupige, imekwama kwa sababu hao makabila zingine wanataka kufanya kazi na sisi, na utaona siku ya Jumanne nikiwa na hao viongozi, sisi tumekubaliana, watu ya jamii ya Omugusii, jamii ya Mlembe, jamii ya Maa, jamii ya Wakamba, jamii ya kila mtu, tuungane, tutafute formula vile tutaunda serikali pamoja. Kwa hivyo ningetaka niambie watu wetu wa Meru, msikuwe na wasiwasi. Ile mpango rais alikuwa naye ya kuunganisha jamii zingine against us, vile alifanya 2007, kwa sababu ndiye alikuwa mwenye hiyo maneno, ndiye alikuwa ameunganisha wale wengine wote wapigane na sisi kama jamii moja, imeanguka, imekwama. Majamii zingine zote wanataka kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo sisi tuko katika hali nzuri sana.
In fact, hatujakuwa kwa ile hali tuko nayo kwa siasa yetu tangu 1963 ya kwamba watu ya Mlima Kenya wameheshimika Kenya nzima, na kila jamii inataka kufanya kazi na sisi. Tushikane pamoja, tuunde serikali pamoja, serikali ya kuokoa Kenya, serikali ya kurekebisha uchumi, serikali ya kuheshimu maoni ya kila mtu na hasa ya kuchunga mali ya watu.
Unajua Mheshimiwa Rigathi, Mkenya saa hii anajiuliza mbona niamini Rigathi Gachagua saa hii, kwa sababu ulikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, ulikuja na mkakosana. Ulikuwa naibu wa rais wa William Ruto, umekuja umekosana. Sasa alafu tena uwaletee another outfit, mbona wakuamini?
Mimi sikukosana na Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa mfanyakazi wake na tulifanya siasa na yeye. Yeye alikuwa na staff, hakuwa anapigania kiti. Kama Uhuru alikuwa anapigania kiti, mimi ningekuwa nimeunga yeye mkono. Unasikia?
Hiyo si kweli.
Nasikia yeye aliamua anataka kwenda barabara hii. Huyu William Ruto akadanganya sisi na tumekubali, alitudanganya kabisa. Alikuja na Biblia akatudanganya 10-0. Hiyo tumekubali kabisa, hapo alituweza. Na sisi mimi naomba msamaha kwa jamii kwa sababu alitudanganya, na mimi ile kitu ninajipea nguvu, hata kama William Ruto alinidanganya na mimi nikafanya jamii yetu ipotee barabara, ile inanitia moyo ni hii. Mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida. Kama William Ruto alidanganya mabishop, akadanganya mareverend, akadanganya mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, mimi ni nani? Rigathi Gachagua mtu ya kawaida. Sisi tumekubali alitudanganya. Katika jamii yetu iko msemo ya kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kurudia. Yale makosa tulifanya ya kuleta William Ruto na kuambia watu wetu wamchague, tutarekebisha. Sisi wenyewe ndio tulimlete na tutarekebisha, na tutakaa chini na Wakenya wengine na tunashikana na jamii zingine, tutaungana sisi pamoja, tutapiga kura pamoja na tutarekebisha hii Kenya itakaa mzuri.
Wale ambao wengine unataka kuungana nao, Mheshimiwa Gachagua, ni watu ambao ulionya Wakenya dhidi yao. Kwa mfano Matiang'i. Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua, sisi kukuambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Nini nao?
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye, unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika manyara
Mtu mmoja nyinyi wote.
kabisa. Huyu mtu ni mkali, alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin, mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote, sinaona hata kama ni kurogwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us, sio ati mimi peke yangu.
So sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu.
No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government, like there will be problems in every government, lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye, unasikia? So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi, lazima tu.
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip, wakiwemo madaktari, wakiweko walimu, wakiweko polisi. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy, hiyo tutamaliza.
Na hii manyumba yote imejengwa, tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambaye walitoa. Hiyo ni kazi ambaye ni ya biashara ya kutafuta pesa. Hakuna mtu anahitaji nyumba kutoka kwa serikali. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, ni kutia maji, ni kutengeneza masomo, ni mambo ya stima. Na kwa hivyo hao watu ya payslip tuko pamoja. Hao watoto wetu wa Gen Z ambaye mimi nilisimama na
Haya mambo uliyajua lini? Kwa sababu wewe ulikuwa unapigia debe sana mambo ya house.
bana, kama ukiona mwaka moja nilikuwa napinga sana. Mwaka mimi tulielewana na rais mwaka moja.
Naam, hiyo mwaka moja.
Nilipojua hii housing ni biashara, sikuwa najua yake na Wahindi.
Biashara ya nani?
Unasikia? Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Mtu mwingine anaitwa Defki yako hapa Ruiru ni partner ya rais. Huyu ndio anauza chuma zote na simiti na mabati ya affordable housing. Mimi nilikuwa napigia debe hii housing. Rais alikuwa ameniambia ati ni kitu ya kusaidia Wakenya, ni ya kutafutia vijana ajira. Kuja kugundua kumbe ni mambo ya biashara. Nikakataa mambo yake. Hii mambo ya SHA alikuwa niambia ati niende nikapigie debe kwa TV, ati nikasema Adani ni mzuri. Nikamwambia siwezi. Ulisikia juzi hapa akilalamika siku mlikuwa pale. Ati uliona huyu Rigathi ameenda TV hata siku moja kutetea programu ya serikali. Mimi siwezi kwenda kutetea wizi. Mimi mwaka ya kwanza nilikuwa natetea kwa sababu nilimwamini. Vile tulichaguliwa, aliniahidi yeye ni Mkristo, ameokoka na anatakia Kenya mema. Lakini nikiwa ndani nikaanza kuona hii maneno yote ni wizi, ni uporaji wa mali, ni uongo, ni mambo ya biashara. Mimi nikataa kwenda kutetea.
Haya, ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion kwa ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin, kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata. Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoa ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 billion. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema alitisha 10 billion, which is which? Kwani yako na different reasons for different regions. Ni mtu tu ni muongo, na yeye anakudanganya kama ameshika Biblia namna hii. Unasikia? Mimi hakuna pesa naweza itisha William Ruto, na mimi hakuna pesa anaweza kunipea. Mimi hapana, hiyo wabunge anapea pesa ati waseme yesa yesa. Kama mimi nilitaka pesa, ningekuwa pale nasema yesa yesa, angenipatia. Yeye ako na pesa mingi sana ya kupatia mtu ya yesa. Praise and worship. Wewe ukimuinamia vile niliona mjumbe mwingine anainama, huyu yuko nywele nyeupe. Najua nilishangaa. Wewe unainamia mwanaume na hapana Mungu, karibu uguse sakafu. Mimi kama ningekubali kuinamia William Ruto, angenipatia ile pesa mimi nataka, lakini mimi sina haja na pesa. Mimi ni mzee, mimi niko na mali yangu, si mingi kama yake, ni kidogo tu ya kukula, na mimi sina mahitaji mingi, lakini mimi am priceless. Na mimi nakwambia ile msimamo nilichukua, kama ni pesa ningetaka angenipatia, lakini mimi sina haja. Mimi siwezi kuuza jamii, siwezi uza watu ya Kenya, mimi siwezi kubali ufisadi, siwezi kubali watoto wa Gen Z wauawe, hata kama ningechukua pesa. Martin, mimi ni mzazi. William Ruto ameambia polisi iue watoto ya Gen Z, watoto wachanga. Damu ya hiyo watoto ndio inamsumbua saa hii. That is why he is not sleeping. Umeona ameenda pale Rome, amepewa kando, amejaribu kuhakikisha imekataa kuwaka. Ile mtu yote alihusika kumwaga damu ya watoto ya Gen Z, akiweko yeye na huyo Mr. Yesa, kwa sababu hao ndio walimwaga damu ya Gen Z. Hawatapata amani maisha yao, kwa sababu hao watoto hawakuwa na hatia, walikuwa tu wanataka ukweli, wanataka haki ya Wakenya.
Huyu Mr. Yes sana.
Na kwa sababu bunge imenunuliwa, upinzani imenunuliwa, ikabidi watoto waongee. Mimi singechukua pesa ya William Ruto nikubali auwe watoto, na ndio mimi nikiwa deputy president, mimi sikuongea kama niko nje.
Naam.
Unajua watu wanasema, oh, ona Rigathi wanaongea saa ile wametoka. Mimi niliongea nikiwa ndani. I spoke on 26th of June in Mombasa as deputy president, na nikasema hakuna makosa kuua watoto, na mimi nimekatana na hiyo maneno nikiwa naibu wa rais. Kwa hivyo mtu aseme ati mimi naongea kwa sababu nimetoka. Mimi nilianza kuongea nikiwa ndani. Ukiuliza Nilisikia Linturi akikwambia, "I am the only person in cabinet nilisimama kupinga finance bill 2024." Nikainua mkono nikasema, "Mheshimiwa Rais, hii maneno ya finance bill siwezi kubali kwa sababu hawezi kubalika. Hii ni kuumiza Wakenya, ni kuwatatiza, wangali wako na mashida mingi, na mimi ningetaka kujiondoa kwa hiyo maneno, na mimi siungi mkono na nimekataa naye," na nikaweka kwa record. Mimi niliongea nikiwa ndani, siongei kwa sababu niko nje, na mimi nitaendelea kuongea nikiwa ndani, nikiwa nje. Saa hii niko nje, nitarudi ndani hivi karibuni tu, na hata nikirudi ndani nitaendelea kuongea from inside, kwa sababu ni muhimu mtu kuongea mambo ya ukweli, ni muhimu kutumikia Wakenya, ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, huo mwaka moja ambao unasema mlikuwa mnasikizana na president. Unajua watu wa mlima, watu wa Meru, watu wa Embu wangetaka kujua, kwa sababu umetuambia kwamba ulikuwa pale kutetea maslahi ya watu wa mlima kama role yako nyingine, pamoja na kusaidiana na president ama kumsaidia president. So wao watu wa mlima wangetaka kujua ni nini ambacho ulifanya cha kuwafaidi then.
Mimi nilikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu rais hakunipatia nafasi ya kufanya kazi, na mawaziri ambaye nilipewa kutoka kwangu hawakuwa na nguvu, lakini niling'ang'ana kwa nafasi yangu. Mimi nilimwambia rais anipatie kazi ya kahawa kwa sababu kahawa ni muhimu sana katika mlima hii, na katika hiyo mwaka 2 nikapigana na macartels, nikaleta marekebisho. Today as we speak, kahawa imelipwa between 120 to 180. Uliza anywhere in Meru, in Embu, in Nyeri, wakulima are laughing all the way to the bank. Na hiyo ni marekebisho nilifanya in 2 years, ndio mazao yake imefika, ndio matunda yake imefika. Nimeona hiyo kibaraka ya rais huyo Mr. Esa akijaribu kusema ati ni yeye amefanya, amekuja juzi hiyo Mr.
Huyu nani unasemea lakini?
Esa nimeona ati kusema ati hii maneno ya kahawa ati tumefanya. Mimi ndio nimefanya reforms.
Unasemea Professor Kindiki?
Nilikuwa mkutano pale Meru ulikuweko, nikaleta reforms. Hiyo reforms matunda yake inaonekana, na kuna bills iko bunge wamekataa kupitisha hiyo bunge. Mimi hiyo sheria mimi ndio niliita watu pale Meru nikaisimamia mpaka imeundwa iko sawa. Hiyo sheria ikipitishwa, hakuna siku bei ya kahawa itateremka tena. Mimi najivunia kwa hiyo mwaka 2 nilifanya marekebisho katika sekta ya kahawa na matunda yake imeanza kuonekana. Number 2, nilimwambia rais nataka kupigana na pombe na dawa za kulevya, na akanikubalia pale mwanzoni, baadaye akanitatiza, na nilitaka kuokoa watoto wetu wa Kenya na hasa hapa mlima. Wewe unajua pombe haramu yote ile baya ilikuwa inaletwa hapa kwa mlima. Vijana wetu walikuwa wamepotea, wanalala kwa mitaro, boma zimevunjika, watoto wamekosekana. Nikafanya kazi usiku na mchana mpaka nikamalizana na pombe haramu. Baadaye rais akairudisha, akapitia Mr. Yesa na PS wake wa internal security. Ile factory zote nilikuwa nimefunga wakafungua. Ile sheria yote nilikuwa nimewambia polisi wafuate, wakamwambia polisi waachane nayo. As we speak today, jana nimetoka Nairobi nimeenda mpaka Nyahururu, nimepitia Nyandarua nikiongea na watu, na leo nikija hapa nimepitia hapa Nyeri. Pombe imerudi, watoto wanakufa. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anajua Kenya ya kwamba Rigathi Gachagua as deputy president alimaliza pombe haramu na madawa za kulevya, na hiyo ni kazi ambayo inaonekana na kila mtu anajua. Unasikia? Mambo ya tatu, nimeleta mambo ya ukweli katika serikali, ya kuongeaga ukweli. It's the first time ukweli unaongewa. Unajua watu nimeona waziri mwingine huyu sasa, nimeona wametumwa hapa kutukana Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba ati tunaweza shtakiwa, ati tumetoka ofisi, ati tuna diverge classified information.
Yeah.
Tangu lini wizi umekuwa classified? Wizi ati tusiongee mambo ya wizi ati ni classified. Tusiongee ya kwamba rais ameshikana na waasi kutoka Sudan kuhangaisha watu ya Sudan na kufanya biashara ya dhahabu Na kuuza bunduki kwenda kuua watoto na akina mama. How can crimes be classified? Ningetaka kuambia huyo waziri, wewe fungulia sisi mashtaka leo, kesho, sisi tuko tayari. Hizi jela ni za wanaume na wanawake. Sisi tutaendelea kuzungumza mambo ya wizi ya Kenya. Mambo yote imefanywa maovu na rais na serikali. Mimi na JB Muturi na Linturi na wengine tutaendelea kuongea, na sisi ni watoto wa Mau Mau. Sisi tumeona mambo mingi, hii ni mambo kidogo sana. Nimwambie huyu waziri ati classified crime, you say crime is classified, corruption is classified. Give me a break. Kwani hii Kenya aina gani? So wewe waziri usitishe sisi ati tusiongee ile maovu mnafanya. Na tukataka kuambia Rais William Ruto, wewe kama unataka kutukana Uhuru Kenyatta, si umtukane wewe mwenyewe. Pana tuma hiyo watoto ya kwenu nyumbani kutoka Rift Valley kutukana rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta. Huyo ni mzee, amefanya kazi, ameretire. Ile kazi yote Uhuru alifanya ya health mumeharibu, ile kazi alifanya ya education mumeharibu. Mbona wewe Rais William Ruto unatuma huyu Sudi na huyu Murkomen kutukana Uhuru Kenyatta? Wewe kama ni mwanaume, si utukane Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe?
Wewe nani alikutuma hiyo wakati wa campaigns za 2022?
Kufanya nini?
Kwa sababu ulikuwa unaongea sana
Sisi tulikuwa na shida zetu, tulikuwa
kuhusu Uhuru Kenyatta, kuhusu Raila Odinga.
na shida zetu na siasa yetu, na sisi tumekubali makosa yetu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu William Ruto si mtu mzuri na atatuhangaisha.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa amewatuma.
Na anasema Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia ya kwamba huyu Ruto mkichagua mtakuwa na shida, na vile Uhuru alisema imekuwa. Unasikia? Sisi kwa sababu tulikuwa huyu Ruto ametuconfuse, ametuchanganya kupitia Biblia. Tulikuwa tunakemea Uhuru Kenyatta kwa sababu tuliona ya kwamba anaumiza huyu William Ruto bure. Kama tungesikiza Uhuru Kenyatta hatungekuwa kwa hii shimo, lakini tunasema makosa kufanya si mbaya, mbaya ni kurudia. Tutarekebisha. Uhuru Kenyatta pole, tungesikiza wewe na mimi. Sasa nataka kuambia jamii yangu ya mlima vile Uhuru Kenyatta alimwambia, na mimi namwambia sasa kama kiongozi wenu, mwachane na huyu jamaa. Kwa bahati mbaya akirudi tena mtalia, kwa sababu hataki sisi mema na ile anatupangia ni mbaya, lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni tutang'ang'ana na Wakenya wengine, tutakubali, lakini sisi tumejishika sikio katika mlima. Kiongozi wa mlima akiongea tena, never again shall we ever disagree with our leader. Uhuru Kenyatta had warned us.
Wewe ndiye kingpin wa Mount Kenya.
Mimi sijui, lakini wananisikiza na mimi naambia, nikiweko saa hii niko na nafasi hii, vile Uhuru Kenyatta alimwambia mwachane na mambo ya William Ruto, mimi pia namwambia tafadhali mwachane na huyu mtu. Kwa bahati mbaya akirudi, sisi kama jamii tumeisha, hatutakii mema, anatupangia mabaya. Na mimi nataka kuambia
Anasema haya ni machungu ya kutolewa kwa kiti.
bana, si mimi nianza kuongea hata nikiwa kwa kiti. Kwani nimeongea ni kama nimetolewa? Niliongea nikiwa ndani. Kuna siku niliongea Nyandarua nikasema mimi naona giza. Nikasema mimi nikiangalia naona giza kwa mbali. Watu wamekuja kujua nilikuwa nimeona. Nilikuwa nimeona giza. Huyu mtu nilimuona vile anatupeleka, nikajua alitutumia tumfikishe pahali alikuwa anaenda. Alafu atumie hiyo kiti kuhangaisha sisi kama jamii. Kwa hivyo sisi lazima tujihadhari, na mimi nataka kuambia watu wetu wa Meru, mtu yeyote anakuja kumwambia mfuate huyu William Ruto, huyo ndi adui ya jamii yetu.
Okay.
Kwa hivyo hawa wabunge mwambie hawa wakae huko kwake ama waende huko Rift Valley, wasikuje kutuletea maneno, kwa sababu ile tumepitia na ile ambaye tumeona, lazima tujihadhari.
Mheshimiwa Mugambi Rindikiri wa Buuri anasema Gachagua is a serial tribalist, selfish and corrupt. Ask him what development initiative did he initiate in Meru for the 2 years he was in power. We supported wholeheartedly until we discovered he was only using us for his selfish interests. Na alisema kwamba ulichukua barabara zake mbili ambazo mlikuwa mmeitisha mkiwa kwa kamati ya barabara mkiwa bunge.
Mimi sipeani barabara, hiyo ni mambo ya waziri. Pesa inapitishwa katika National Assembly. Kazi ya naibu wa rais ni kumsaidia rais. Kazi yote ya maendeleo inafanywa na bunge na rais. Sasa huyu, sikia, huyu sasa ni ile watu Ruto wanatumia.
Anasema ulidivert.
Hiyo lugha ni ile ya Ruto. Lugha ya Ruto ni kusema Gachagua is a tribalist. Sasa huyu anasema mimi ni tribalist. Hii 72 positions imepeanwa kwa jamii moja. Ningetaka kuuliza hiyo mheshimiwa ya Buuri, Meru imepewa nini? 72 positions rais amepeana kwao, lakini nyinyi kwa sababu naketi na rais pale, amemweka kwa kichwa narrative ya kusema Rigathi Gachagua kwa sababu anatetea watu ya mlima ni tribalist. Hiyo barabara hataji ni gani, aseme ilitolewa Meru ikapelekwa hapa. Ni ile tu mambo wako nayo, kwa sababu wanachukua kitu ya rais wanakula, wanajikinga naye. Na mimi nauliza hizo barabara vile nilitoka ni mwezi 7, si achukue arudishe pahali ilikuwa. Ni nini yameleta Meru tangu nitoke hapo bure? Nini yamefanyia watu ya bure tangu nitoke? Rais amezunguka juzi, ameenda pale Kianjai, amesema atafungua soko, na nilisikia ukimuuliza hiyo swali akasema iko. Nimeuliza Kianjai, hakuna kitu, watu wamefurushwa pale Mekidori, watu wamefurushwa, hakuna kitu inaendelea. You know, hii maneno yote rais amekuja juzi, hakuna kitu inaendelea, hakuna kitu inafanyika. Na hii wabunge kazi yao ni kumpigia makofi, inaitwa praise and worship. Sasa tukienda Wednesday, wamwambie amalize Nithi Bridge na aweke operation pale Igembe. Mambo hata kama ni mambo mawili tu peke yake atufanyie hiyo mambo mawili, na awache kutoa watu wetu kwa kazi, awache kutoa watu wetu kwa kazi. Wale ambaye wako kazini awache waendelee, hata kama hataki kuwapatia kazi ingine. Kama sasa tulikuwa tumekubaliana balozi mbili wakati ya kampeni, moja iende Igembe, akapatia Kericho, akaenda Somalia. Ya pili ilikuwa pia mtu ya Tigania aende Djibouti, hakupeana, alitudanganya. Unajua ile pale mimi niko na shida na hii wabunge ni kwamba tukidanganywa tulikuwa na hawa. Mimi nikisema rais ulitudanganya, hawa wabunge wanasema hapana, wewe ni tribalist, tetea kila mtu. Mimi natetea kila mtu, lakini si lazima pia nichunge watoto wangu. Wao watu ya Meru watatetewa na nani? You know?
Wako na wabunge.
Sasa hao watetei. Huyu Martha Koome alikuwa anafukuzwa, hii wabunge walikuwa wamenyamaza mpaka nikaongea, haongei.
Mheshimiwa Gachagua, unajua umesema na ulisema na umerudia tena hapa kwamba hawa mawaziri wengine kwanza Mithika Linturi ni walikuwa flower girls. Unajua in a way wewe ndio ulikuwa umemfanya Mithika Linturi flower girl kwa sababu wewe ulipatiwa kahawa, ulipatiwa maziwa, I don't know what else, kwa hiyo agriculture yake. So what was he left with bila kukua flower girl?
Hapana. Mimi sikuwa nafanya kazi ya operation.
No.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni policy, kuleta changes policy wise, na ni kumsaidia.
No.
Na by the way we worked together. I worked with Linturi and waziri anaitwa Simon Chelugui. Even as I did credit kwa ile bei nzuri ya kahawa. Mithika Linturi and Simon Chelugui equally did a good role, you know? Na wale wabunge ambaye tulisaidiana nao, chairman wa Senate alikuwa ametolewa anaitwa Murango, tulisaidiana. So what I'm telling you, Linturi alikuwa pale. Hawa wabunge hawa walikuwa wanapiga Linturi hata wapatii biashara ya sukari. Wanataka ati wafanye sukari hii ya importation. Walienda kwa Linturi, amemwambia hii kazi mimi sipeani, rais ndiye anapeana. Wamekuja kwangu kushtaki Linturi, nimewambia Linturi is right, rais ndiye anapeana kazi ya sukari. Wakienda kwa rais anasema vile Linturi hakusaidia nyinyi, wacha nimsaidie na kidogo. Kazi ya rais ni kupiganisha watu, hataki watu wakae pamoja, hataki peace. Hata hii shida umeona imekuwa Meru between the governor, the MCAs na nani na MP. Rais ndio alikuwa anakoroga hiyo watu. That is his nature. Hataki watu wasettle, especially kwa mlima. Kazi yake tu ni kupiganisha watu. Alikuwa na mimi, hakuna kazi, mimi sipeani kazi yoyote, sipeani sukari, sipeani nini. Ana ide wabunge anawaita, kwani DP hasaidii nyinyi? Na anajua mimi sina uwezo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. These leaders hawa akina kwanza huyu ya Pori walikuwa wanapiga Linturi sana ati hawasaidii biashara. Na Linturi hakuna biashara angekusaidia naye. Biashara yote yote ni rais ambaye anafanya. So mimi nataka kuambia watu ya Meru, tukienda mbele, please be very careful the kind of MPs you elect.